Mbunge wa jimbo la Morogoro Mjini Abdulaziz Abood ameendelea na zoezi lake la kurekebisha miundombinu ya barabara korofi katika baadhi ya kata zilizo kwenye jimbo lake kama sehemu ya kufufua njia ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii kwa wananchi wa jimbo hilo kufuatia kuharibiwa vibaya kwa miundombinu hiyo wakati wa mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni. Hii ni Rindimo Media, usisahau kulike, kushare na kusubscribe.
Na mimi nashukuru kwa kitendo alichofanya mbunge, kwa sababu hata juzi kulitokea maafa ya moto, iliungua nyumba ya diwani mstaafu, gari la zimamoto lilishindwa kupita. Cha pili ikatokea tena maafa ya moto, watoto wawili waliungulia ndani ya nyumba. Nilikuwa wa kwanza kumpigia mbunge akiwa kwenye kikao Dodoma, nikambelieve taarifa za msiba na tukio la moto.
Nakupata. Saa hizi.
Lakini tunaomba viongozi wengine waige, kwa sababu mfano anaoonyesha mheshimiwa mbunge kwenye mkoa wa Morogoro au jimbo la Morogoro, kuna viongozi wengi sana, wengine ni teuzi za rais.
Haya, mimi natoka msikitini nakuja. Tatizo muda
Ina maana vitu hivi walikuwa havioni mpaka afanye mheshimiwa mbunge. Kuna wakuu wa wilaya, kuna makatibu tawala, kuna wakuu wa mikoa.
hayanihusu hayo. Hayo ni jitihada zenu, kwa sababu jitihada ya asubuhi ilikuwa ya kwenu.
Kwa hiyo kwa jitihada za mbunge alizozifanya kwamba anatujali wananchi na tunaendelea kumkubali na aendelee kufanya haya.
Niko na Abudi hapa nahojiwa kwanza kwenye katapila hili hapa na niko kwenye mtambo kwanza nakuja.
Mimi nafikiri kwenye 2025 Mheshimiwa Abood kwa vitu anavyovifanya kwa kweli, yani sina cha kusema. Namuombea tu kwa Mungu aendelee kuwepo, aendelee kusupport hivi wananchi, kwa sababu hivi vitu vitakao kufanywa na watu wakubwa na vyeo vikubwa ambao wana madaraka makubwa kumzidi mbunge. Mbunge ni kijisehemu cha jimbo tu, lakini anapambana, anaingia vijijini kwenye jimbo lake ambao atakiwa wafike watu wenye madaraka makubwa, teuzi za rais. Kwa kweli mheshimiwa mbunge sina cha kusema, naomba mfikishie salamu kama mwananchi wa kata ya Lukobe, kata kubwa hii yenye wapiga kura wengi ambao wanampigia kura Mama Samia na mbunge wetu Abood anaiangalia kutetea kura za Mama Samia. Sasa sijui wengine wanafanya nini, waige mfano wa mbunge. Asanteni sana.
Kwa hiyo hii kazi ambayo anayoifanya njia hii, wananchi walikuwa wanapita kwa shida, hakuna mtu ambaye anaweza kuona. Mimi mwenyewe naishi hapo juu. Hata ukiwauliza watu hapa, nilichukua sululu na jembe nikaa nachimba pale nafukia. Kwa hiyo jana nilivyoona kazi hii inaendelea hapa, moyo wangu ulifurahi sana. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Abood, mitano inakusubiri. Asante sana.
Mwisho naitwa Twalib Belege, katibu wa CCM wa wilaya ya Morogoro mjini, ambapo mbunge wetu ni Abdulaziz Abood. Tunamshukuru sana, tunamshukuru kwa sababu baada ya mvua hizi zilizopita na zinazoendelea tumepata uharibifu mkubwa wa miundombinu hususan barabara. Na katika hili, kutokana na bajeti ya serikali tungeweza kuchelewa sana na wananchi wangeendelea kuteseka kwa muda mrefu. Lakini kwa sababu mbunge wetu ni mtu wa watu, amefanya kazi kubwa, ametengeneza hizi barabara, tunamshukuru sana. Katengeneza barabara hizi za Lukobe, lakini pia kule Tungi na maeneo mengine wanaendelea kuainisha ili aweze kuyafikia. Tunamshukuru sana, tunamwomba endelee na moyo huo. Chama cha Mapinduzi tuko nyuma yake, tuko bega kwa bega na yeye kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi wa jimbo la Morogoro mjini. Tunamshukuru sana. Asante.